Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana. Haya ni makala ya Mawimbi ya Wiki. Tumenafasika kumpata naibu gavana kaunti ya Machakos, Mheshimiwa Francis Mwangangi. Karibu sana.
Asante.
Jana siku ya Alhamisi tarehe 6 mwezi wa 11 mlipanga safari ya kuelekea Kang'o ka Jaramogi kumtembelea Mama Ida Odinga kumfariji. Ziara mwanzo ilikuwa vipi?
Ziara yetu ilikuwa njema kabisa. Tulienda kama kwanza jamii ya Ukambani, pili tukawa na the church leaders. We had so many bishops from this region and elsewhere in the republic. Tulikuwa tumeenda pale pia kama chama chetu cha Wiper Patriotic Front. Nafikiri hapo awali mliona hata vyama vingine ambavyo viko katika muungano wetu wa United Opposition wakiwa wanatembelea Mama Ida, na that is both a cultural and a kind of a connection event, kwa sababu kama mnavyojua ni wakati wa maombolezi na tunaendelea kuwapa pole walioathiriwa zaidi, hasa familia, mke Mama Ida, watoto na the Odinga family, chama cha ODM na Wakenya na bara letu la Afrika na dunia mzima. Wengi bado wanaendelea kuomboleza kwa sababu kuna zile siku za uombolezaji. So sisi tulikuwa tumeenda pale kama na pia hata kumsindikisha kwenda pale aliyekuwa naibu wa rais Daktari Stephen Kalonzo Musyoka Senior Counsel, kwa sababu ako na historia na mwenda zake Raila Odinga ambayo ni historia ya miaka mingi sana. Kwa hivyo ziara ilikuwa nzuri sana na nilifurahia, sijui kama watu wangu walirekodi, lakini nilifika pale siku ya Wednesday ama
Jumatano.
Jumatano, na nilitembea sana Kisumu town na environs. I can tell you ni viongozi wako katika ni viongozi wachache sana ambao wanaunga ile broad based thing ambao wengi wa Wakenya wanaijua kama bread and blood based thing. Yes.
Kabla tufike hapo, niruhusu niweze kujua kama mjane yule ambaye mliweza kumtembelea siku ya jana, mapokezi yalikuwa vipi? Mama Ida Odinga ako vipi? Kwa sababu ni juzi tu ameweza kumpoteza mumewe ambaye kwa muda mrefu ameweza kuwa pamoja kifamilia.
Mama Ida na watoto na generally the Odinga family, tumeona wanajikaza. Kwanza kama Wakristo wanajua ukizaliwa, Mungu akikujalia ukue mpaka ukue mtu mzima, kuna siku yako itafika ya kwenda. Kwanza hilo kama Wakristo wanaelewa na walijua hata wao wako safarini, hata sisi, hata mimi tuko safarini. Kwa hivyo wanaendelea kujikaza, lakini ukimwangalia it is not the Ida we knew. She was highly affected for losing her husband. Lakini anajikaza. Alitupokea vizuri na tulifurahia mapokezi yake. Yeah.
Viongozi wale ambao waliweza kumtangulia, nianze na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Alipoelekea kule alipeleka ng'ombe watano. Viongozi wengine akiwemo George Natembeya pia akapeleka nadhani ng'ombe kama wa 10 kama sikosei. Viongozi kutoka upande wa Rift Valley, bonde la Ufa, wakapeleka ng'ombe 80. Mmepeleka ng'ombe 100. Mwanzo ina signify nini mkipeleka ng'ombe wengi kama wale, ng'ombe hata wale ambao Mama Ida Odinga alifurahia sana akasema chakula kile ambacho mlipeleka pale kitaweza kufikisha hata mwezi wa Disemba?
Wakati ni kama tu vile sometimes hata sisi watu wetu wakiwa wamefiwa, tukitembelea hizo familia, unaweza enda siku ingine upate kuna mtoto pale amelemewa kwenda shule, unaamua katika ile mshahara yako ama biashara zako utachukua yule mtoto umsomeshe. Kwa hivyo kwanza umeniuliza significance, na ya kwanza ni kwamba tulijua ile boma watu wengi kutoka ulimwenguni, watu wengi kutoka taifa hili, kutoka maeneo ya taifa hili wanaelekea mahali pale. Kwa hivyo inafaa tu tupeleke sukari, tupeleke majani, tupeleke maziwa, ndio hao watu wakifika pale wakunywe chai. Na hiyo ndio tulifanya. Jambo la pili ni kwamba wakati mtu kama yule akiaga, watu wengi wakienda pale wanakula, wanakunywa. Kwa hivyo ingefaa pia sisi tupeleke ng'ombe moja, mbili, tatu, vile tulipeleka, ndio watu wakifika pale waweze kushughulikiwa vizuri. Jambo la tatu ni kwamba tunajua eneo la Ukambani, tunajua eneo hili la Lower Eastern, kupitia kwa kiongozi wetu Kalonzo Musyoka na majaliwa yake Mwenyezi Mungu, Rais mtarajiwa wa Jamhuri ya Kenya, tunajua ya kwamba kuna historia kubwa sana na hiyo familia ya Odinga kupitia kwa uhusiano wake na Raila Odinga. Wamekuwa sana, na ukiangalia hata wakati Kalonzo alikuwa na mawazo tofauti na Raila, hakuna mmoja ashawahi tusi mwingine. Kalonzo hajawahi tusi Raila Odinga. Raila Odinga hajawahi tusi Kalonzo in public tangu waanze uhusiano wao. Na tumeona wengine siku hizi wanajifanya wao ndio wakati Raila alikufa walilia zaidi more than even wale tunajua familia wale wamefiwa, na tunawajua hao ndio watu walikuwa wanaita Raila mganga. Hao ndio watu walikuwa wanaita Raila mzee wa kitendawili. Hao ndio watu wamemtusi Raila throughout his life lakini wakati amekufa, dunia hii ni maajabu, ndio wanalia zaidi, ndio wanataka kutuonyesha saa hii wanajua Raila na hata walifunzwa siasa na Raila, wanaongea mengi to their rooftops. Lakini itaingia kwa kumbukumbu za historia ya kwamba ni wakati wa hii serikali ya Kenya Kwanza na UDA wakiwa mamlakani, tuliweza kumpoteza jenerali wa majeshi akiwa katika uongozi, na ni wakati huu wao sasa tumempoteza Raila Odinga. Hayo yote kwa mafikira yangu ni maneno ya ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu, lakini nafikiri a lot needs to be desired.
Haya, niruhusu niingilie hapa kwa sababu kwa muda mrefu Kalonzo Musyoka ambaye ni kinara wa chama cha Wiper amekuwa katika uhusiano wa karibu na kiongozi yule hayati Raila Odinga. Mama Ida pia alisema kwamba ushirikiano na urafiki ule ambao amekuwa pamoja nao hawezi futika virahisi. Na nyinyi mlielekea kule na mliweza kupokelewa vizuri kama vile ambavyo umesema. Kisiasa, ushirikiano huu utaweza kudumu hata baada ya kifo cha Raila Odinga?
Kwanza nafikiri mafikira yangu na nikisikiza vile matamshi ya viongozi wengi, na kwanza nimekuambia nilienda kule on Wednesday, Jumatatu, Jumatano, sorry. Na katika ziara zangu za kutembea hapa na pale nimeweza kuona ya kwamba ni kama kwamba wananchi wa eneo hilo Wengi zaidi ya wako katika hii kitu ya bread and blood based serikali hii. Ukiangalia ni wale viongozi wanakula huko juu, wale wamepewa kazi, wale wa marafiki wa wale hawa walioko kwa hii serikali, hao tu ndio wanaongea juu, lakini hapa chini iko shida. Jambo la pili ni kwamba nafikiri kwa muda mrefu tumekuwa na wale sifikirii itakuwa ngumu sana kufanya kazi na wale. Kalonzo can be their sure bet in the absence of Baba. Matamshi ya Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto ya kwamba wale watu amemalizana na wale watu wa kubeba sufuria barabarani. Well, sijui amemalizana na wao aje, lakini he has a job to do. Nataka nimkumbushe na nimweleze ya kwamba it is not the late Raila Odinga ambaye alikuwa shindana na yeye. It is not even Kalonzo Musyoka. It is none of these people, the ones he has dealt with, the ones he is likely to deal with. Lakini nimweleze ya kwamba ajue it will be him against people of Kenya.
Nyinyi kama viongozi wa eneo hili la Ukambani na ushirikiano ule ambao mmekuwepo nao na familia ile na pamoja na jamii ile upande ule wa Nyanza, mnahisi kama kuna deni lile ambalo mnapaswa kulipwa, kwa sababu Kalonzo Musyoka alijitokeza mara sio moja akisema Raila tosha? Deni ipo ama haipo?
Kalonzo Musyoka hana deni na yeyote ule ya kisiasa. But morally, I urge the country to do the right thing. Hii nchi mahali vile imeporwa, ukiangalia the mismanagement, ukiangalia vile tunatumia mabilioni kutembea kutembea huko na kuharibu fedha ya wananchi wa Kenya, badala ya hiyo fedha watu wakae chini na ifanyie wananchi wa Kenya kazi. Ukiangalia vile ugatuzi unaendelea kufifia, huu ni wakati tumerudi 2002, mwaka wa 2002, wakati tulifanya uchaguzi post Moi, na nchi ya Kenya ikafanya maamuzi ambayo ilikuwa decisive. Tuko hapo sasa na tunahitaji kiongozi ambaye atarudisha nchi hii mahali inapaswa kuwa. Na ukiangalia hata Wakenya ambao wanafanya kwa nchi jirani, nchi ambazo zote zinazunguka ziko na mipaka na Kenya ama ziko within East Africa. Ukiangalia saa hii vile vile Wakenya wanadhulumiwa hasa hapa Tanzania. Siamini we need this government for that longer period. I wish we had another way of doing it democratically. We recall them and we have a government that is responsible for the people of this country as opposed to what we have at the moment.
Pia kuna wale ambao walikuwa nadhana kwamba viongozi wengine wa mrengo wa upinzani wameweza kuelekea kule upande wa Bondo, japo Rigathi Gachagua hajaweza kuelekea pale. Kumbuka wakati mmoja mlipokuwa nadhani mlikuwa mnaelekea katika kaunti ya Kitui, kuna matamshi yale ambayo Rigathi aliweza kuyasema, aliyekuwa naibu wa rais, yakaonekana kwamba alikuwa anaponza sana familia ya Odinga na ugonjwa wa Raila Amolo Odinga, akiuliza kama yeye ni virus na kama Kalonzo ni bakteria. Kuna wale ambao walikuwa nadhani kwamba mngeelekea pamoja naye angalau apacify ule muonekano wake upande ule wa Nyanza. Mwanzo mbona hamkuelekea na Rigathi Gachagua?
Rigathi Gachagua is not a member of Wiper Patriotic Front. Rigathi Gachagua is a leader wa DCP. Rigathi Gachagua is a leader within umoja wa walio wachache. Niseme ya kwamba wakati wa DCP utafika na familia ya Odinga, vile tuliongea na wao jana, vile wamekuwa wakiongea wao wenyewe, hawana hiyo ya kuzuia yeyote kwenda pale.
Wamesema mtu yeyote duniani, mtu yeyote Kenya, pembe yote katika taifa letu la Kenya ako na uhuru wa kwenda pale wakati huu wa maombolezi, waomboleze na yeye. Matamshi Rigathi Gachagua ambaye anasemekana aliyatamka nilikuwepo. Na I think the current administration just wants to create an issue from those announcements, kwa sababu ukiangalia watu kuanza kutaka kuassociate enzi zile, na haifai hata kutuwe tunazungumzia haya saa hii. Ikiwa kuna anybody who has made very worse words against regions, against individuals, is none other than the UDA leader and Kenya Kwanza, the candidate William Ruto. Tumeona yale amekuwa akitamka, na sidhani kamwe yale matamshi Rigathi aliyatamka ilikuwa ya kwamba don't associate anybody's sickness with any of the leaders. Maneno ya Mwangangi ni mgonjwa ama mwingine pale, hayo ni maneno yake na Mwenyezi Mungu. Haingefaa kwa sababu tulikuwa tunaona bloggers ambao tumewajua wako katika payroll ya hii serikali ambao ni wa UDA associated na Kenya Kwanza. Tulikuwa tumeona yale walikuwa wameanza kuandika, and that is what the deputy president, the elected deputy president of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, was reacting to. Na hiyo haina ubaya. Rigathi did not wish Raila Odinga any bad ill. Jana tulikuwa pale na Mama Ida mwenyewe aliongea, kijana yake Raila Junior aliongea, na hawana wanamtarajia, actually wanatarajia Rigathi aende kule ama aomboleze Raila na atoke aende zake.
Zile
So hiyo maneno ya kwa nini hatukuenda na the United Opposition, tumeona Matiang'i alikuwa pale, okay, na wengine hata Wamalwa nafikiri wale wote wataenda, they are individually. We did not plan to go as United Opposition, lakini kila chama inaenda pale kulingana na uhusiano wao. At the principles level, wakikaa chini waseme tutaenda pale as a United Opposition, Wakenya wataambiwa na tutaenda, hakuna kitu ya kuficha. Tutaenda pale tuomboleze Raila na tuende.
sawa, maswali mawili ya mwisho tuzungumzie hili. Umoja wa mrengo wa upinzani ni jambo lile ambalo linawawacha watu wengi sana na maswali, kwa sababu hata kikao kile ambacho mlikuwa, kinara wa chama cha PLP Bi Martha Wangari Karua na naibu kinara wa chama cha Jubilee Daktari Fred Matiang'i hakuwepo katika mkutano ule, na kwa muda mrefu tumekuwa tukiona kuna viongozi wale ambao pengine hawakuji katika mikutano ile ambao nyinyi mpo. Swali liko hapa, muungano wa upinzani mwanzo kuna umoja au kuna wale ambao wanavuta upande wa kwao?
Wakenya wanaotutazama ama wale wanaotusikiza, ni wahakikishia kwamba United Opposition iko timamu kabisa. Wachane na maneno propaganda ya UDA na hawa watu ambao this outgoing government, waachane na hizo za propaganda. Kwa nini hatuzungumzii wakati Martha Karua was launching, everybody was there. Wakati Wiper iliitana, everybody was there. Why do you want us to keep on always tuko mahali moja? Si tugawanye watu wengine waende hii, wengine waende pande hii, ndio tukipatana nchi yote iko mahali moja. That is what is happening, and let's not reveal our strategy now because hawa watu planless who are in power today, hawana agenda ingine hata kuangalia huyu amesema nini, amevaa aje leo, anafanya nini, badala ya kufanyia Wakenya kazi. So we don't want to fall to that trap ya ati kuna watu wanagawanyika nini nini. In any case, change is inevitable in this country. Mtu anaweza nunuliwa, yule anataka hii mabilioni inarushwa kila mahali, hii pesa inabebwa na magunia, wewe enda chukua na uende, lakini Wakenya wanakungoja huko mbele. So we are united na our principles wanatueleza kwamba wako pamoja, na we have a saying in this region ya Ukambani, sijui nikitafsiri kama itakuwa Maybe one of these guys who your battalion will atatutafsiria inamaanisha nini, lakini there is a saying here inasema nzie manzeo ni lando maana nundu ni mukwata na mwila mumanda na mwimilinga neza muwa mwenuche nyama. I don't know what that means, but I think I will try. Mkitaka wakati mnawinda, mkienda pamoja, most likely hamtawinda, lakini mkingawanya, mkuwe na strategy, muende huyu atafute pande hii na mwingine kule, chances are high mtapata na mpate ule mnyama mzuri na mtaenda nyumbani na nyama. Basically that is what it means. So vile Wakenya wasiwe na hofu, muungano wa opposition uko sawa na hauna jambo lolote, lakini watu wasitarajie Rigathi akienda hapa lazima Kalonzo akuwepo, lazima Martha Karua, lazima Eugene, lazima wa no, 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 no. That's not the way to go.
Sawa. Kati ya nyinyi wale ambao ni viongozi wa upinzani, mliambiwa kwamba na Rais William Ruto mwanzo hamna ajenda, na baada ya kifo cha Raila Amolo Odinga hakuna yeyote yule ambaye pengine anaweza fanya aweze kutoa jasho. Mwanzo mmeweza kujipanga vipi kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anahudumu kwa muhula mmoja?
United Opposition iko na agenda, na agenda ya kwanza ni tuhakikishe ya kwamba the country's relations na other countries imerudi mahali ilikuwa. Uhusiano wetu na mataifa mengine including wale wanatuzunguka, lazima tuirudishe mahali ilikuwa. Kenya ni kiongozi within East African Community, lakini siku hizi sisi tunakuwa associated na kuangusha nchi zingine. Unaona Wakenya vile wanahangaika na hawana mtu wa kuwatetea. Jambo la pili ni ule uporaji na wizi wa mali ya umma na bribing of the public Kenyan people. Naendelea kuhimiza watu wetu, mkitiwa hizo fedha muende mchukue na mkule, na ile yenu imeibiwa, endeni mchukue, lakini wapeleke hao watu nyumbani. Jambo la tatu, ukiangalia tulikuwa na shirika ambayo ilikuwa inafanyia watu kazi, NHIF, siku hizi ni SHA. Watu wanaenda wanatibiwa, wanapewa mandawa, lakini hiyo hospitali, mahospitali mengi itaenda kuanguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunatumia SHA kukusanya mabilioni ya fedha kutoka kwa wananchi, lakini hatutumii hiyo fedha kurudisha kulipa yale mahospitali ndio yaendelee kuhudumia Wakenya. Instead, hiyo fedha ikichukuliwa inapelekwa kwa benki fulani ambayo imenunuliwa na mwanasiasa wa UDA, na hiyo mambo yote tunajua. So ukiangalia ile iliyopo ni uporaji na wizi. So tuko na agenda. Ukiangalia hayo mambo yote, policies za hii serikali, and I will continue saying, italeta ufukara na umaskini hujawahi onekana. Hata wakati wa KANU hautakuwa vile ile umaskini utaachwa na hii serikali wakati muhula wake unaisha. Ukiangalia jambo lingine ni kwamba look at education sector. Saa hii education sector, waadhiri wa vyuo vikuu ndio saa hii wamerudi kazi. For the last over 2 months wamekuwa kwa street. Angalia upande wa afya imezorota. Nini, hakuna kitu haswa inaendelea katika taifa letu. So the agenda ile iliyoko kwanza saa hii ndio haya mambo turudishe hii nchi mahali ilikuwa. Haiwezi rudishwa Ruto akiwa kwa rais, haiwezi rudi ikiwa hawa watu wako kwa power. Haiwezi kuwa UDA na Kenya Kwanza ikiwa ndio inaongoza taifa la Kenya. Ugatuzi unakwisha Kenya. Technically tunaongea, katiba inasema at least 15% ya fedha iende ile yote imekusanywa iende katika ugatuzi, lakini hawa technically wamechukua wizara zote, mashirika yote ambayo ilikuwa inafanya what the counties are supposed to be doing, wamewapea bajeti kubwa na Unaona fedha nyingi inabaki katika serikali kuu. Saa hii what goes to devolution is less than 9% ukicalculate mzuri. So for us to fix devolution in Kenya, we must get rid of UDA and Kenya Kwanza. Agenda iko. Agenda iko. Watu wa ignore what UDA and these people are saying. The agenda number one, for us to fix the problems that are affecting this country, we must get rid of these people. And that's where Kalonzo comes in. He worked so well with Kibaki, and they left a stable country, country that was doing very well economically. Saa hii ukiangalia yule mtu amekomaa, yule mtu akiingia na hana historia ya wizi, hana historia ya land grabbing. It's only Kalonzo. So we lazima tumuombe na tumwambie asiwe anakula ovyo ovyo, asilale kama wengine. Tutaki hizo vitu.
Niruhusu tumalize na hili. Siku ya tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu, Kangundo, barabara ya Kangundo kuelekea Mwala itakuwa inaweza kuzinduliwa, na vile vile kutakuwa na kuzinduliwa kwa barabara ya Kivindani Miseleni kama sikosei hilo jina. Na hiyo tu siku bado Rais William Ruto atakuwa anazindua ujenzi wa hizi nyumba za bei nafuu. Niruhusu nimalize. Haya ni maendeleo.
Spokesperson wa UDA.
Haya ni maendeleo yale ambayo yanaweza kuja hapa.
Nani? Umekuwa spokesperson na umeingia trap ya hii serikali wewe.
Najaribu kuweza kuorodhesha zile ambazo miradi ambayo atakaweza kuja kuweza kufanya katika eneo hili.
Ile wametangaza.
Na ndio nauliza hivi,
Anyway, kama mwanahabari uko na hiyo uhuru ya kuzungumza yale viongozi tunazungumza, tukiahidi, kwa sababu hizi vitu ni miradi inasemekana ni ya wananchi na nini, lakini hata usiendelee, kuna kitu nitakuambia na nitakupa mfano. The same same list hii serikali ilipoingia ilitangaza na ikaweka advert ya kutengeneza miradi hapa Ukambani. Sasa mradi wa kwanza walisema they will clean Athi River, watu wetu waache kukufa na kansa vile wanakufa saa hii. Where are we in that project? Zero. Wakatangaza watatengeneza mabawa ya maji, dams, ikiwepo Yatta Dam. Waliweka kwa gazeti, wakasema wanakuja kuanzisha. Where are we? Kuna mabarabara mengi imefanyiwa kama haya. Hii ni siasa, na hii serikali itaendelea kufanya hivyo. Atakuja ata launch, you just come launch and go. That is what is likely to happen. Zero. Hakuna kitu hao watu watafanya. I can tell you. Na I wish we had a proper way of auditing national budget. It is just a massive looting that is happening. There is no delivery of services which are going to benefit the people of Kenya. I can tell you. Hiyo miradi yote nataka ukuja hapa a year down the line. Nataka president akikuja, wakati anakuja ama yule atatuma, akuja aseme tunaanzisha leo na inaisha siku fulani. Hiyo tu. Why can't they finish even this multi-purpose dam, Thwake Dam? Look at the status of the Konza Techno City. Always being debudgeted. Alafu mnaanza kuanzishiwa. Look at the road. Hii inatoka hapa Matungulu kwenda kutokea huko Kilimambogo. Si wamalize hiyo kwanza na it is ongoing. Look at the road from Matuu to Ekalakala. Si wamalize hiyo. Well, look at the road from Kivandini to Chasioni. Why can't they finish the ongoing projects? Wanakimbia kuanzisha zingine za nini?
ni miradi ya serikali.
Miradi ya serikali, kwani ile haijakamilika si miradi ya serikali?
Sawa, tumalize na hili mheshimiwa. Tarehe 15 kutakuwa na mkutano siku ya Jumamosi wa viongozi wa eneo hili la Ukambani pamoja na Rais William Ruto. Mwanzo umealikwa na nadhani pengine kama umealikwa utaelekea ama vipi?
Sijaona huo mwaliko.
Kwa hivyo hautaelekea ama vipi?
Sijauona. I don't talk about something I don't know. Vitu ya huko ya county maybe wamealika governor and it is okay. Whether ataenda ama aendi hiyo I don't decide for her, lakini sijauona. I'm talking about myself. Sijauona kabisa. So let me not comment about some. Nikiiona nitajua. Nikiangalia nikiona ni vitu ina benefit Kenya na Ukambani, Nitaenda and I will speak my thoughts. Nikiona ni siasa, I have not that time, sorry. Lakini sijauona.
Sawa. Tunasema asante sana kwa muda wako mheshimiwa.
Thank you. Thank you.
Nimekuwa naye Mheshimiwa Francis Mwangangi. Tumalizia hapo. Mimi ni Zablon Macharia. Kwaheri.